Diamondplatnumz ameweza kutolewa uvivu na shabiki wake. Unajua, moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi inaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ya Johnny Joe kujitosa Wasafi FM na kuhamia EFM. Watu wameanza kuhusisha mambo mengi sana kulingana na hii story ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Diamondplatnumz nimekueleza kwamba ameweza kutolewa uvivu fulani hivi na fans wake mmoja baada ya kuweza kuposti kuonyesha kabisa kwamba sasa hivi bana mambo yanaenda vizuri, yeye pamoja na familia yake ya kwanza kabisa. Hapa tunazungumzia watoto wake aliowapata na Zari Hassan, Zari the Boss Lady, mama watano ambaye ni Tiffah pamoja na Nilani. Akaweza kutupia clip ya video ikionyesha kabisa kwamba alikuwa anaendelea kuwasiliana na watoto wake, wanaweza kucommunicate kupitia video call ya IG. Basi akaweza kuposti hiyo clip ya video na akaweza kuandika caption ya maneno fulani hivi, so amazing, na kunukulia kutoka kwenye akaunti ya IG ya Diamond Platnumz inasema, nothing sweet than waking up to the sweetest video from your beloved kids, afu akaweka kimoji cha love. Basi mmoja kati ya fans wake akaweza kudondoka na comment, akaweza kujibu sasa, akasema babako Johnny Joe bango kubwa da, meza imepinduliwa kibabe, alafu akaweka vimoji vya kama analia hivi, alafu akaeka makofi, yani kwamba amefurahishwa na hicho kitendo. Hivyo basi ikaonyesha kabisa ya kwamba of course Diamond Platnumz sasa hivi anaenjoy kupata upendo kutoka kwa watoto wake, moja kati ya kitu ambacho alikuwa amekimisi for long time, for long time. Kila mmoja unajua huwa anatamani aweze kuwa na mawasiliano mazuri na watoto wake. Unaambiwa damu nzito kuliko maji. Hivyo basi sasa hivi anazidi kufurahia kuona kabisa kwamba mambo yanaenda vizuri sana yeye pamoja na watoto wake, kwamba anapata upendo mzuri, anaweza kuwasiliana nao. Of course ni kweli kwamba sasa hivi bana mama watano wameamua kuachia tu, hatujajua haswa ni nini, ila kuna wengi ambao wamedondoka na comment wakidai kwamba nao pia wamefurahishwa sana kuona hicho kitendo kwamba Diamond Platnumz sasa hivi kiukweli yeye na watoto wake mawasiliano ni mazuri, sio mabaya tena kama mwanzo, kwa sababu mzazi mwenzake ambaye ni Zari Hassan ameamua kulegeza kamba. Of course watu wakafunguka na kudai kwamba maybe Diamond Platnumz pamoja na Zari Hassan wameamua kuyamaliza matatizo yao kulingana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, janga hili pia wakaona ni heri tu bana wao wana mawasiliano mazuri, maana huwezi jua nini ambacho kinaweza kikatokea kwa siku ya usoni. Kweli watu wengi sana wamesema kwamba kiukweli Diamond Platnumz inabidi sasa hivi aache ustaa kabisa, adili na familia, kwa sababu ni kitu ambacho kitamsaidia sana, aende akaweze kuwasiliana na watoto wake, aweze kuwa visit, ajue watoto wanaendeleaje. Na wengine wengi wakazidi kushauri na kudai kwamba ni vizuri Simba angeweza kurudiana na mzazi mwenzake ambaye ni Mama Tiffah, mama watano, Zari Hassan, Zari the Boss Lady, of course, kwa sababu imeonekana kabisa kwamba watoto nao pia wana miss baba, maana klipu hiyo ukisikiliza utasikia kabisa Tiffah akimweleza kabisa baba yake kwamba atazungumza naye baadaye, means kwamba hata nao wamemisi, wanahitaji kumpigia baba yao baadaye waweze kuzungumza naye vizuri sana. Kiukweli hii ni moja kati ya story ambayo ina trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini still tunarudi na hicho ambacho fans mmoja amefunguka kwa kuzungumza ya kwamba Diamond of course yuko happy, yuko happy sasa hivi, maana yeye na watoto wake mambo yako fresh. Lakini fans huyu hapa ameweza kuhusisha furaha ambayo anaipata sasa hivi Diamond Platnumz pamoja na hicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Wasafi. Mbona kama design fulani hivi anataka kuzima hicho kinachoendelea kisizungumziwe kwa kuwatumia watoto wake ama kwa kumtumia Zari Hassan ambaye amekubali sasa hivi communication yake pamoja na watoto basi iendelee kwenda kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Of course watu wakasema Diamond Platnumz ni mjanja sana, anatumia sana akili nyingi kwa sababu amefanya hicho kitu kwa kuweza kuposti hiyo clip ya video kwamba yeye sasa hivi na watoto wake wanazungumza, wana mawasiliano mazuri, na ameamua kufanya hivyo kwa kuwapigia ili aweze kuwa story ambayo sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kabisa kwamba Johnny Joe sasa hivi bana ndiye habari ya mjini. Ameweza kabisa kupindua meza kibabe kinoma noma, akaweza kuondoka na kwenda tena kufanya kazi pamoja na EFM. Hii ni story ambayo kiukweli watu wengi still bado wanaifuatilia baada ya CEO wa EFM Majizo kuweza kuposti kwa kuandika @JohnnyJoe, ninasema mitaa imekulea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa, natambua uwezo wako, njoo tulisongeshe. Alafu akasema mimi hashtag CEO wa Waswahili nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo kuanzia leo at EFM Tanzania na TVE Tanzania ndio familia yako, karibu sana, hashtag babako, hashtag Johnny Joe. Johnny Joe ni moja kati ya mtangazaji maarufu sana ambaye alikuwa anaendelea kutrendi na kupata fan base kubwa sana kupitia Block 89 ya Wasafi FM, Lakini ndio imekuwa hivyo ambako ameweza kujitosa Wasafi FM na amehamia EFM, na Majizo amethibitisha hilo hapo kwa kutuwekea katika akaunti yake ya IG, na still ni story ambazo zinaendelea sana katika mitandao ya kijamii. Tukirudi sasa kwa hicho ambacho fans ameweza kufunguka na kumjibu Diamond Platnumz kwamba ametumia upenyo wa kina Tiffah ili kuzima historia ambayo sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwamba watu waweze kuwa na umakini sana na hicho ambacho anakifanya sasa hivi na watoto wake, kwamba yeye pamoja na Zari Hassan mambo yako fresh, ana mazungumzo mazuri na mzazi mwenza ambaye alikuwa na bifu lake sana na watu walikuwa wanavutiwa sana kuona ukaribu wake na Zari Hassan, ili aweze kuzima hicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwamba Johnny Joe amejitosa Wasafi FM. Lakini watu wameendelea kurudi na kudai kwamba ni kwa nini Johnny Joe ameweza kuondoka Wasafi FM na kuhamia EFM. Na ukifuatilia vizuri kipindi cha Block 89 kina muda mrefu kidogo akijaweza kuonekana wala kusikilizwa tena katika Wasafi FM, ikionekana kama design fulani hivi kuna watu baadhi ambao wameweza kuweka mipaka ili kipindi hicho basi kisiendelee, au maybe Johnny Joe alianza kuondoka long time, ndio maana akawa aendelezi tena kipindi, maana yeye ndiye alikuwa the big host mwenyewe ambaye alikuwa anategemewa sana katika kipindi kile. Of course watu wengi sana wameleta tafsiri mbalimbali. Pia kuna clip ya video ambayo ilikuwa inasambaa ikionyesha kwamba Johnny Joe bana kama design fulani hivi alikuwa bana amewekwa kifungoni, alafu kama style fulani hivi ameweza kutoa ile minyororo. Basi watu wakaanza kutafsiria kwamba Johnny Joe kuna asilimia kubwa sana kwamba pale Wasafi FM alikuwa hapati uhuru ambao alikuwa wanaitaka. Kuna vitu ambavyo kiukweli vilikuwa vinamfanya jione kama yuko kifungoni. That's why amehamia EFM ili aweze kupata ule uhuru ambao alikuwa anauhitaji. Ikionyesha kabisa kwamba lazima matakwa ya Johnny Joe pamoja na uongozi mzima wa Wasafi basi wameweza kushindana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio maana halisi ya hiyo clip ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja anazungumza ya kwake, kila mmoja anazungumza mengi sana kuhusiana na historia ambayo kwa sasa hivi ni moja kati ya main story inayosambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya Johnny Joe kujitosa Wasafi FM na kuweza kuhamia EFM, ambako bado mpaka sasa hivi watu wengi wanathibitisha hilo na ni kitu ambacho kiko wazi kabisa, maana kuna vingi ambavyo hatuvioni tena vikifanyika ambavyo vilikuwa vinafanyika na Johnny Joe, moja kati ya mtangazaji maarufu sana ambaye anapendwa na watu, mwenye sauti yake kidogo ya mamlaka ambayo inazidi kuwavutia wengi sana na fakti ambazo zimejaa katika fikra zake na ubunifu mwingi ambao wanaofanya. Of course watu wengi wamedai ya kwamba kweli Diamond Platnumz ni moja kati pia ya mtu ambaye huwa anatumia upenyo mdogo tu kuweza kuwafanya mafans waweze kumfuatilia zaidi, and that's why alitumia hiyo chance ya kutumia watoto wake kama design fulani hivi kiukweli aweze kuzima huo moto ambao sasa hivi unasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini imekuwa kama design fulani hivi watu hawajafuatilia sana hicho ambacho kilikuwa kinaendelea, yeye kuweza kuposti hiyo video clip akiwa na mazungumzo na watoto wake. Kiukweli watu hawajaifuatilia sana na haijaweza kutrendi, basi watu wengi wakaamini kabisa kwamba alikuwa anatumia ili kuweza kuzima moto ambao sasa hivi uko katika mitandao ya kijamii. Hapa nikizungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter, ili kuweza kuzima hicho ambacho kinaendelea kati yake yeye hapo, kwa sababu pia ni msemaji mkubwa sana wa pale Wasafi, angeweza kuzungumza chochote kuhusiana na kitendo ambacho kimefanyika na Johnny Joe pamoja na CEO wa EFM. Hapa tunamzungumzia Majizo. Of course kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini Majizo amedai kwamba hana beef lolote wala hana chochote kibaya ambacho kinaendelea kati yake na Diamond Platnumz, kwani yeye ameona achague kile ambacho anaona ni sahihi kwa upande wake. Ndivyo ambavyo watu wengi wanazungumza na ndivyo ambavyo CEO wa EFM ameweza pia kuzungumza kwa kuchambua kinamna hiyo hapo ya kwamba kila mtu anaona anastahili kukaa pale ambapo anaona panamfaa zaidi. Ndivyo ambavyo amefunguka, kwani kama design fulani hivi maswali yanabaki kuwa mengi sana, lakini still tutajua, tutafahamu kwa sababu kauli ya Diamond Platnumz na pia management nzima ya Wasafi ndio inayosubiriwa ili tujue mengi ambayo still bado hatujaweza kuyapata. Of course unaweza kadondoka na mtazamo wako kuhusiana na historia ambayo nimekudondoshea. Of course kweli Simba sasa hivi anazidi kuenjoy na mzazi mwenzio, kwa sababu watoto kiukweli wanaonekana sasa hivi wamerudi tena upande wa baba, kwa sababu mawasiliano kidogo sasa hivi yamekaa poa, lakini still kuna watu wengine pia nao wanaona kama Diamond Platnumz bwana ameamua sasa hivi aeke fan base yake kwa upande wa watoto ili watu wamfuatilie zaidi. Kila mmoja anazungumza la kwake, na wengine pia wakidai ya kwamba kiukweli anatakiwa aanze sasa kwenda kuhakikisha kabisa kwamba wale watoto wanarudi pande huko. Ni mitazamo tu ya mafansi mbalimbali ambao wao wanaona kwa mitazamo yao kwamba hiki kitamfaa Diamond Platnumz sana kuliko kingine. Unaweza ukadondoka na comment yako kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Diamond Platnumz, pia na fansi huyo ambaye amefunguka kwa kuonyesha kabisa kwamba Moto ambao sasa hivi huko ni John Joe kuweza kuondoka Wasafi FM na kuhamia EFM. Basi Diamond Platnumz asituzimie huo moto kwa kutupostia clip za kwake pamoja na watoto wake, kwa sababu hao walikuwepo na walikuwa wanatufanyia drama. Kwa hiyo hivyo hapo basi haiwezi kuzima kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Of course hii ni story kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa hivi kama mambo design fulani hivi yameanza kumfuata hapa nyuma, kama mapicha picha fulani hivi ambayo yanaendelea. Unaweza kudondoka na comment yako pia ukaendelea kutouch na Bongo, cause it's to us we all the best. Mimi ni entertainer wako Ania na kesho nao pia ni siku. Bye bye.